Alikiba ni mtu, ni muungwana, ana roho nzuri, ana busara na hekima, amelelewa kwenye nidhamu. Yeah. Ni mtu kutoa vitu vyake vingine.
Ni mtu hasa.
Mtu haswa. Uzuri wa mtu uko kwenye mapambo wala makeup. Uzuri wa mtu uko kwenye moyo, matendo. Nzuri. Being product outside. Ana behave vipi, because the way you look, the present, the way you speak, the way you are. Huwezi kumjaji mtu kwenye sura kavaa swali nzuri, mkanda tuxedo, lakini roho yake haiko kama tuxedo. Kwa hiyo ni matendo anamfanya mtu. Kwa siwezi kumjua mtoto mzuri yupi na Wema mzuri ni yupi. Mimi ninachofahamu Wema ni mzuri na watoto wazuri ni wazuri.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi? Karibu kwenye wakati mwingine wa Cheche ya Jicho la Uswazi. Mbele ya kamera ni Barnaba Classic mwenye classic zake. Last time tulikuwa na project kubwa sana ambayo alifanya na mfalme wa muziki wa Bongo Flava Alikiba, lakini jana niliona project ya Robbie John ambayo inaitwa Kusudi. Ni project ambayo inamsifu Mungu. Nikashtuka kumuona Barnaba Classic, nikasema tupenye hapa tupige maili matatu. Kwanza nadhani sio kawaida kumwona msanii ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava kumwona kwenye hii project ya kumsifu Mungu. Ilikuwaje hii?
Mimi ninaamini wakati wa Mungu haunaga sehemu wala mahala. Na Mungu anaga huyu nani, huyu nani, huyu na Bongo Flava. So Mungu anapokupa karama basi muimbie. Kazi tuliyotumwa duniani ni kutangaza neno na ufalme wake. Hivi vingine tunaifanya tu kwa mihemko ya dunia. Lakini unapopata nafasi kumsifu Mungu ni jambo la kawaida. Mapambio ni sehemu ya kumsifu Mungu. Kwa hiyo mimi Robi ni mdogo wangu, lakini ni moja ya kijana ambaye anafanya vizuri kwenye industry ya muziki wa gospel, one of the best female, best male rapper ambaye anawakilisha vizuri kwenye industry ya gospel Kenya, Tanzania, Uganda na Rwanda. Binafsi namuona mbali. Mimi ukiona mpaka nimeshirikiana kwa mtu basi usinioje huyo mtu nani. Tayari yani ukishaona Mopao kashirikiana na mtu kama Robi, hutaki kumjaji Robi, who is Robi?
Nikashtuka.
Tayari he's the best. He did everything, he's done, kwa kweli amefanya mambo mazuri. Lakini sisi wakubwa tuko kwenye kuwatia moyo vijana. Tuko kuwatia moyo wanakuja nyuma yetu. Mimi naamini siri ya mtu aliyefanikiwa anafanikiwa na watu wengine nyuma. Kwa mimi Robi aliponi approach, Masanja ni kaka yetu, sisi ni family pia, nikaona why not. Lakini pia unajua kwenye madhabahu ya watu waliopotea tunahitaji watu kama sisi wenye ushawishi wanaoamini kama tuko sehemu moja ili kuwaimbia, kuwaleta kundini. Kwa hiyo tuliona ni kazi nzuri, wacha nishiriki, nika participate. We thank God for everything, we made it. Audio imekuwa bomba, video imetoka juzi na views wanakimbia kutosha, lakini nitafurahi kuona streaming wa kutosha, the whole digital platform ngoma inapatikana. Kusudi chorus nimesimama mimi, Robi amepasuka pale, shetani hana pa kukaa kwa ile mistari na zile rapper.
Alafu
Yaani Mopao nimekuja kukandamiza pale, yani video moja kama linakuwa chafu kama safi, lakini ni Mungu ndani yake. Kwa shout out to everybody, shout out to the team, shout out to Robi na team nzima. Yule director amefanya, ni bwana mdogo lakini ni noma sana. Kwa hiyo ni and I'm really happy. Ilikuwa was epic energy, ilikuwa was epic session. Bonge moja project ambayo naamini itafanya vizuri. Tunahitaji kupush watu wa kanisa, watu walikuwa nje na wadau wengine, to stream, to download, tuangalie, to views kwa kutosha, tuambiane taarifa hizi ili kazi iende mbali. Yeah.
Unafikiria labda na wewe kufanya official hiki kitu au kabisa kuachana na mihangaiko ya dunia?
Bahati mbaya nzuri mimi nimesema pale ndani kwa kaka yangu, kwa pastor wangu Masanja. Mimi ni kilaka, mimi ni mtumishi wa Mungu ninayesali makanisa mengi tofauti tofauti, lakini this is my destination, Free Church. Itakuwa ni kituo changu na mimi nakaa karibu na hapa. Lakini pia kuhusu kumtegemea Barnaba kwenye gospel, tegemea chochote, anything can happen. Kwa mfano kama next month mimi na wimbo mimi na Joel Lwaga, Barnaba featuring Joel Lwaga, unaitwa Sayuni. Kwa hiyo can you imagine ni nini kitafanyika huko ndani? Usishangae pia labda ikatokea labda next project ikani Barnaba featuring mimi nikamshirikisha sasa ndugu yangu au mdogo wangu so, Robi, sio nzuri. Kwa anything can happen na kumwimbia Mungu hakuna nyakati. Mimi nafanya Bongo Flava, lakini muziki wa Mungu hauna makato wala hauna makundi, hauna mipaka ndani yangu. Ndio maana mimi nafanya gospel mara nyingi tu.
Sawa, ndugu yangu Barnaba, nimepita hapa nilitaka tuzungumzie sana project ya Robi, lakini tunajua kuna mengi ambayo tunapaswa kuyapasa. Wewe ni mtu ambaye umekuwepo kwenye muziki muda mrefu na unafahamu vizuri. Kuna stories sasa hivi zipo ambazo zinazungumzwa kama muziki wa Tanzania unapotezwa, kuna namna ambavyo unafanywa unaenda ndivyo sivyo. Wewe unauonaje muziki wetu Bongo Flava?
Do whatever what you need to do. Kipindi ngopa napata neno la Mungu, kuna watu wanamjua Mungu lakini hamjui Mungu ndani ya Bwana. Nzuri.
Wanamjua Mungu lakini hawamjui Mungu ndani.
Mungu aliye ndani ya Bwana. Na watu wanamjua Mungu ni hata shetani alifichwa Bwana ndani ya Mungu.
Kwa alipokuja Bwana akasema Mungu ndiye kawatuma msile matunda haya, kwa sababu yeye amekariri Mungu, lakini Mungu alimficha Bwana ndani ya Mungu. Kwa hiyo wacha watu wakujaji wanavyojua, because they don't know what's going on, who you are, where you coming from. So do whatever what you need to do because it's your career. Don't show some people what you got. Lakini saa zingine vitu vingine vinafanyika kwa wanaojua, wacha wabaki wajua, wasiojua usilazimishe kujua. Maisha yanakimbia sana na sisi lazima tufanyeje? Lakini kimbia speed unayoiweza, usipoweza acha, utachanika. Yani hivyo wewe. You don't need to force watu wakufahamu. Hatuhitaji kuambia watu kwamba muziki wa Tanzania ni mzuri. Hatu compete. What I believe, Barnaba is the best. Yani mimi ni sishindani na wewe. We can compete, but my music is the best. Kwa hiyo ukitaka kushindana sasa utashindana na muziki wangu, sio mimi. Mimi nitafanya muziki. Yeah.
Ni kitu gani sasa hapa kwenye huu muziki? Ni kitu gani ambao binafsi weka kama Barnaba huwa hukipendi na huwa kinakukata sana kuona kinafanywa kwenye huu muziki?
Yeah, mimi sipendi unafiki, sipendi mashindano, sipendi kuwa na matabaka. Barnaba ni wa wote. Mimi sio timu Alikiba, sio timu Diamond, yani hawana timu hao wote, ukiwachanganya unampata Barnaba mmoja. Kwa mimi I am Barnaba. People that loving Barnaba so much, people that appreciate Barnaba outside. Nafanya muziki kwa ajili ya Watanzania. I can't compete. My music is noise already. Sina haja kumlazimisha mtu asikize muziki wangu sana. Watu walimpenda Barnaba kwa ajili ya muziki, sio kwa sababu ya timu fulani au mtu fulani. Mimi sio msanii wa radio fulani wala msanii wa msanii fulani. Mimi ni msanii wa wananchi. And that's sipendi unafiki, sipendi matabaka, sipendi makundi. Yeah.
Posti kwenye Instagram yako ukamwelezea Alikiba kwa namna ambavyo umefanya naye project, ni mtu aina gani ukiwa naye kazini. Ulizungumzia Alikiba ukiwa naye kazini, lakini hukumzungumzia Alikiba ambaye yupo kwenye maisha yote. Alikiba wa maisha yote tofauti na yule uliyemzungumzia akiwa kazini ni upi tofauti kwa jinsi ambavyo umeishi naye?
Alikiba ni mtu, ni muungwana, ana roho nzuri, ana busara na hekima, amelelewa kwenye nidhamu. Yeah. Ni mtu kutoa vitu vyake vingine.
Ni mtu hasa.
Mtu haswa.
Sawa bwana, mimi ni mtu ambaye napita pita sana kwenye Instagram yako, vitu na virekodi, nasema Barnaba nikikutana naye siku moja nitamkumbusha. Kuna watoto wazuri lakini kuna mtoto mzuri Madam Sepenga. Ndio utofauti wa watoto wazuri na mtoto mzuri Madam Sepenga ni
Siwezi kulijaji hilo kwa sababu uzuri wa mtu uko kwenye mapambo wala makeup. Uzuri wa mtu uko kwenye moyo, matendo mazuri, being product outside. Ana behave vipi, because the way you look, the present, the way you speak, the way you are. Huwezi kumjaji mtu kwenye sura, kavaa swali nzuri, mkanda tuxedo, lakini roho yake haiko kama tuxedo. Kwa hiyo ni matendo anamfanya mtu. Kwa siwezi kumjua mtoto mzuri yupi na Wema mzuri ni yupi. Mimi ninachofahamu Wema ni mzuri na watoto wazuri ni wazuri. Yeah.
kuna watoto wazuri na mtoto mzuri Wema.
Sijajua huyo aliyeuliza hilo swali aliuliza kwenye engo ipi na kwenye maana ipi, mantiki.
Wewe ulipost Instagram kwako ukasema kwamba kuna watoto wazuri alafu kuna mtoto mzuri Wema Sepetu.
Aha, labda nizungumza kwenye urembo zaidi, sio kwenye mambo mengine.
Ulizungumzia urembo.
Urembo, Wema ni mrembo, Wema ni mrembo.
Unaamini Wema ni mrembo kuliko watoto wazuri?
Inawezekana.
Lakini bwana, pia ulipita na dada yetu, wewe si ni mdogo wako Lulu Diva, ni mtoto wako unasemaga. Unasema bwana, mtoto wangu anakuwa, lakini nashukuru mpaka sasa hivi bado hayupo kwenye mahusiano. Ilikuwa ni mwaka jana. Lulu Diva mwanao na nini bado haja.
Unajua vitu vingine viko kwenye mitandao tu. Social digital publicity sometimes it's funny, yeah. Life is too serious. Sometimes we need to having fun. Usikoti speeches like kwenye mitandao.
Yeah, tusichukulie serious sana.
Tusichukulie sana serious, yeah.
Mwingine ni
Tunafurahishana, maisha yaendelee.
sawa bwana Barnaba, umekuwa na project na Robi Kusudi, lakini last time ulikuwa na project yako ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Tushike kitu gani? Yaani tuchukue kipi kwamba sasa Barnaba yuko vipi hii 2021 mwezi wa 7 huu tu ambao tuko nao?
Mambo mengi ni mazuri. Mambo mengi yanakuja. Mimi ninachoamini kazi nzuri haihitaji haraka. Nina so many things, lakini nadhani tuipe Chekitua nafasi, tuipe Kusudi nafasi. Let's get in time and then the time must come. Mambo mazuri mengi yatakuja. Yeah.
Pake rangi yoyote ile, utaonekana tu. Ni posti ambayo uliposti kufurahia kile ambacho Nikki wa Pili amekipata UDC kule Kisarawe. Tafsiri haswa kimaisha ya kile ambacho ulikiandika ni
Matendo, wasanii tunafanya mambo mengi sana. Sura ya sanaa nje tunaonekana tofauti, lakini we should behave. Somo la Nikki wa Pili, Mchopa Mchopanga, Fatma Nyangasa, wale hawakuwahi kuwa wanasiasa. Nikki wa Pili ni msanii wa Bongo Flava na ni mwana hip hop. So wasanii we should be very careful. Somo kubwa sana la jana Mama Samia alilofanya kwamba serikali yetu iko macho, wazazi wanaangalia. People that see everything what you did. So we should protect ourselves to behave. Serikali iko macho, jamii inaangalia unacho represent, unachoandika, watu wanakuchukua. Fasihi, mazungumzo kwenye interviews, lazuri, matendo, una represent nini?
So you guys, we should be very careful. Maisha tabiriki. Rangi unaojipaka ndo watu wataitafsiri kama ni njano ni njano, kama ni blue ni blue. Jipake rangi uwezavyo kwa namna unavyopenda. Ukitaka nyeusi jipake nyeusi, utakuwa giza. Ukijipaka nyeupe jipake nyeupe. Kwa hiyo tuishi kwenye kuogopa sana vitu tunavyoviwasilisha mitandaoni, kwenye social digital publicity worlds, mazungumzo yetu kwenye interviews. Wasanii sisi ni vioo vya jamii, tuna represent kalia kubwa sana. Nikki wa Pili ni DC. You guys, we should be very careful sana. Yeah, kwa hiyo yani hujui utalalaje. Nikki kalala akiwa mwana hip hop, kamka akiwa DC. Mke wake kalala akiwa mke wa msanii, kamka akiwa mke wa DC. Kwa hiyo God is good all the time. Yeah, we should play in God for everything.
Kusudi la Mungu.
Kusudi la Mungu pia, ndio maana tuko hapa Free Church, kwa sababu Mungu atafanya maisha rahisi sehemu yote, hasa ukimwabudu yeye. Yeah.
Na mimi nasema ni kusudi leo kufanya hii interview la Mungu pia. Kila la heri brother, lakini tunaendelea kusubiri mengi kutoka kwako. Pengine sala ya mwisho kwa mdogo wako Robi, kwa sababu inawezekana usikutane naye tena kwenye kazi akakutana na watu wengi.
Kabisa. Robi mimi namuona mbali. All the best kwake, na lakini ni ukitoa uimbaji Robi ni mtiifu sana. Mimi tushairisha hii project like 2 times or 3 times, hajaichoka. Sio sasa tulikuwa na usumbufu sisi wengi huko, lakini we thank God. Hiyo yenyewe juzi ananiambia video inatoka, nikamwambia Robi, umetoa vipande vangu, ni maana nilifika turudia, afu sikuweza kufika location. Kwa hiyo Mungu ni mkubwa na makusudi yake. Robi ni mtiifu, ana nidhamu ya hali ya juu, ana subira isiyoisha. Na unaelewa vizuri. Vijana wengi tuna vipaji vingi, talanta nyingi, lakini nidhamu ya kuwa na subira ndani yake, hizo ni karama nyingine extra. Kwa hiyo all the best mdogo wangu Robi, Mwenyezi Mungu akujalie. Mimi kakako nipo, sio tu Barnaba amemaliza. Ukitaji wengine wapasue kwenye makola, sio nifuate, mimi nita approach na watafanya tu.
Shika.
Na hiyo project yetu iko hapo, sio project ya Robi tu, ni ya kwetu, kwa sababu yani mimi nategemea nione vijana wanafanikiwa. Robi akienda atawakilisha wengine, atashika mikono wengine, na ndio maana mtu kufanikiwa. Yeah.
Sawa brother Barnaba, mimi nakushukuru kwa time yako, kila la heri.
All the best, sir.
Tumezungumza mengi sana na Barnaba Classic, lakini kikubwa ilikuwa ni project ya Robi John Kusudi. Na Robi John tuko rasmi mwenyewe sasa tuongee na wananchi. Kusudi, kwa nini Kusudi?
Kusudi kwa sababu ninaamini huu wimbo, kila wimbo unapokuja unakuja kwa makusudi, kama wimbo unavyoitwa Kusudi. Unajua, naweza kusema tu kwamba kwa nini Kusudi? Kwa sababu Mungu alinipa huu ufunuo kwamba kila mtu ambaye unamuona katika huu ulimwengu yuko kwa makusudi, hayuko kwa bahati mbaya. Yeyote unayemuona yuko kwa kusudi, hata chizi unayemuona anapita yupo kwa kusudi. Hakuna mtu ambaye hayupo kwa kusudi. Akilimaliza kusudi atarudi nyumbani. Yes.
Yeah. Ni nani alisema Barnaba hahusiki kwenye hii project?
Ni mimi mwenyewe, kwa sababu unajua watu wanashindwa kuelewa, na natamani siku moja nipate nafasi ya kulielezea hili. Unajua Biblia inasema Mungu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi na sio watakatifu. Sio, unanielewa? Kaka yangu Elias Barnaba ni mtumishi wa Mungu sana, tofauti watu wanapomwangalia kwenye picha ya nje. Mimi nimeanza kumfuatilia muda mrefu na ni mtu ambaye nilikuwa ninawishi kufanya naye kazi, na nilipoweza kumshirikisha mawazo haikuwa shida, alinipokea akanielekeza kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, tukafanya. Lakini kitu ambacho naweza kuambia tu kwamba kuna watu wengi sana wanatamani kuzungumza, kuna watu wengi wanatamani, kuna watu wengi sana wanatamani sana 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 kusikia hata kitu kimoja kinachohusiana na Mungu katika page ya Barnaba ama katika vitu ambavyo anavifuatilia, kwa sababu hakuna kundi lote linamfuatilia na followers milioni 4, I think milioni 5 kasoro. Wote wale wanapenda kila siku kuona vitu vitu. No, kuna watu wanatamani pia siku moja Barnaba muimbie Mungu. Sijui unanielewa vizuri. Na akimwimbia Mungu kuna mtu mmoja anafunguliwa, kuna mtu mmoja anatiwa moyo, kuna mtu mmoja anaponywa na vitu kama hivi. Kwa hiyo mimi sitoacha kufanya kazi na ndugu zangu wanaofanya miziki ya secular. Sitoacha, nitashirikiana nao kwa sababu ninaamini kwamba Biblia inasema usihukumu maana utahukumiwa. Wewe unaweza kujiona uko sawa, una haki, na unaweza kumuona yule mtu ambaye yuko kule hana haki, lakini siku kashangaa yule akapata nafasi ya kwenda mbinguni, wewe unajiona una haki ukabaki hapo ama ukaenda motoni. Kwa hiyo na Biblia inasema Mkristo ni chumvi iletayo ladha. Maana yake mimi ni chumvi iletayo ladha. Ninaposhirikiana na kaka yangu Barnaba ninapatikana kuwa raza, kwa sababu ninaamini kuna kitu yeye atakipata, atasikia tu kwamba okay, mdogo wangu amesema kitu fulani kimenikumbusha kwenye neno ama katika Mungu ama katika vitu hivi. Kwa hiyo Iko hivyo bro.
Yeah. Sawa, natamani siku moja tupate fahamu vingi sana kutoka kwako, lakini leo tupo na kusudi na tunataka lifike sana kwa wananchi.
Ndio.
Kwa ambaye hajapata nafasi ya kuiona project kwenye platform nini na nini, majina ambayo anaweza kaandika na kazipata hizo project.
Okay, ni rahisi. Unaenda kwenye YouTube channel yako. Ukishafika pale kwenye YouTube unaandika Robby John TZ ili aje Robby tu huyo ambaye unamhitaji. Robby yani Robby John John afu mwisho TZ. Utaniona pale wimbo uko juu kabisa, au unaweza kaandika Robby John featuring Barnaba Kusudi, utakuja pale, utakubariki, utakutia nguvu. Nimeandika vitu vingi sana ambavyo ule wimbo ni inspiration, unamgusa kila mtu, kila mtu, kabila lolote, dini yoyote, inamgusa na inamfundisha kitu juu ya Mungu. Yes.
Sawa. Mtazamaji Jicho la Uswazi, mimi natamani tupate wakati mrefu sana kuzungumza mengi na Robby, lakini kwa sasa hivi twende YouTube tukaitazame Kusudi. Unaweza ukaandika Robby John featuring Barnaba, utaiona project na utaweza pale kushare kile chochote kama ni comment na nini, lakini tusisahau kusubscribe YouTube channel yake kwa ajili ya kuwa karibu sana na zile kazi ambazo zitakuwepo kwa wakati mwingine.
Yes, TZ ya Barnaba. Yeah.
Robby, mimi nikushukuru kwa time yako bro, lakini wakati mwingine tutaweza kuzungumza kwa upana zaidi.
Yes. Nashukuru sana bro. Amen. Amen. Nakushukuru sana. Mungu akubariki, ni kitu kikubwa unafanya, na niweze tu kusema hiyo ni alama kubwa sana ambayo umeiweka. Huwezi kuiona sasa, lakini itakutetea kesho. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Ni watu wachache ambao wanasupport vitu hivi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana bro, nakuombea sana. Ubarikiwe.
Shukrani.
Amen.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.